Ni time nyingine tena unakutana ndani ya Top Level TZ ukiwa na mimi Ngovi TZ, Ngovi Zidoni, mnyama mkali. E bana, mwanamuziki kutoka katika record label ya WCB Zuchu Design kama anazidi kumake headline sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na vile vitu vyake ambavyo anavifanya kila siku katika mitandao ya kijamii. Leo mapema ameachia nyimbo mpya ambayo inajulikana kama Nobody ambayo amemshirikisha Joeboy kutoka Nigeria. Ukiangalia ndani ubunifu ambao umetumika kwenye video unaweza kuona ana kitu cha pekee sana Zuchu, na ndio maana ameweza kuingia katika tuzo kubwa barani Afrika, tuzo za Afrima. Mwendelezo wa Zuchu mwaka 2020 toka alivyotambulishwa katika record label ya WCB umemtengenezea umaarufu mkubwa sana Afrika, lakini pia uthamani mkubwa sana Afrika, watu wengi kumfuatilia, watu wengi kumzungumzia kutokana na uwepo wake na ujio wake katika mziki wa Bongo Flava, lakini mziki wa Afrika. Imekuwa ni nafasi ambayo watu wengi sana wanatamani kufanya kazi naye, sio Tanzania, sio East Africa, sio Afrika. Wasanii wengi sasa hivi wanatamani kufanya kazi na Zuchu kutokana tu na ukubwa wake. Nakumbuka kabla ya nyimbo ya Nobody ambayo amemshirikisha Joeboy kutoka Nigeria haijafanyika, Joeboy aliulizwa mwanamuziki gani ambaye unatamani kufanya naye kazi hapa Tanzania, lakini Joeboy akamtaja Zuchu. Lakini pia hiyo ilitokea kwa 9 yule wa Zimbabwe, aliulizwa naye pia akamtaja Zuchu. Kwa hiyo inaonekana kama ni mwanamuziki ambaye amepokewa kwa ukubwa sana hasa hasa barani Afrika kutokana na ujio wake na staili yake ya tofauti. Kumbuke ndani ya muda mchache tu baada ya Zuchu kutambulishwa, ndani ya miezi mitano alikuwa ameshafikisha followers milioni 1 kwenye akaunti yake, page yake ya Instagram, lakini pia aliweza kuweka historia kwenye akaunti yake ya YouTube ndani ya wiki moja kuweza kufikisha subscribers 100,000. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni mwanamuziki ambaye amepokewa kwa ukubwa zaidi Afrika, na watu wengi wanamsikiliza na watu wengi wanatamani kuona mwendelezo wake unakuwaje. Ni nafasi ambayo Nobody featuring Joeboy imetoka mapema asubuhi ya leo, lakini moto wake unavyoona kwenye YouTube sio poa. Ngoma inatazamwa kweli kweli, ndani ya muda mchache watu ni wengi kweli wameenda kuitazama nyimbo hii ambayo imetoka mapema tu muda huu ambavyo ndio hivyo. Ukiangalia vile jinsi Zuchu alivyoimba na alivyojiachia kwenye video, unaweza kuona kama ni mwanamuziki ambaye anazidi kugain vizuri tofauti na alivyoanza. Confidence inaongezeka, umakini mkubwa unaongezeka, lakini pia kuna kitu ambacho cha ziada ukiangalia Zuchu utamuona kama sasa hivi kipo. Hata kwenye uimbaji unaweza kuona kwamba watu walikuwa wakimsema sana Zuchu nyimbo zake za mwanzo, wakisema kwamba anaimba sana muziki wa taarabu, lakini ukiangalia kwenye Nobody featuring Joeboy unaweza kuona Zuchu amebadilika sana hata kwenye uimbaji. Lakini Charlotte pia ziende kwa Joeboy, ameweza kuimba vizuri sana, ametoa ushirikiano mzuri wa kutosha kwenye nyimbo hii ambayo amefanya na Zuchu. Ukiangalia kwenye video vile ambavyo alikuwa akicheza na Zuchu, unaweza uka gain kitu hapa kwamba ilikuwa ni design fulani hivi, ilikuwa poa sana kwa sababu nyimbo inahusu mapenzi, na kama unavyojua kwamba nyimbo za mapenzi Zuchu mashallah yuko vizuri, lakini Joeboy naye hayuko mbali sana kwenye vitu kama hivi, ni sehemu zake. Kwa hiyo ukiangalia vile vitu ambavyo vimefanyika humu ndani kwenye video, unaweza kuona ni nyimbo fulani ambayo imejaa love, lakini pia video ilishutiwa vizuri kwenye mazingira fulani ambayo ya hivyo, yani ya love love, au sio? Kwa hiyo ni ngoma kali, lakini shout out pia ziende kwa director Kenny, ameweza kushuti video nzuri sana. Video kali ya kinyama sana. Watu wanamzoea kwa wamemzoea kama Kenny sasa hivi sio mtu wa kuharibu, ni mtu ambaye wa kuzungumziwa sasa hivi, sio Tanzania bali ni Afrika nzima, kutokana na kazi zake vile ambavyo zinakuwa, lakini ukubwa wake unazidi kumpa thamani sana Kenny. Kila uchwao anatazamwa kama director bora sana Afrika Mashariki. Nobody Zuchu featuring Joeboy, nyimbo ambayo imetoka mapema leo, lakini mashabiki hawakuwa mbali baada ya Zuchu kuweza kuachia Nobody featuring Joeboy. Wapo wengi sana ambao wamekuja kukomenti katika ukurasa wake wa YouTube. Huyu mmoja anaitwa Chuga Comedy anakuambia Zuchu unajua mpaka unaboa. Tanzania sasa hivi ni Zuchu tu jamani, Hako kasauti. Sasa huyu ni mtu ambaye amekuja kucomment kwenye ukurasa wa YouTube wa Zuchu, lakini mwingine anaitwa Naswa Prank anakuambia fire, lakini huu mwingine anaitwa Mbeya Conscious anakuambia hili goma ni balaa na nusu. Wengi sana wametoa shout zao kwenye ukurasa wa YouTube, kwenye page ya YouTube ya Zuchu kutokana na ngoma mpya ambayo imetoka muda mfupi uliopita, nyimbo ambayo inajulikana kama Nobody featuring Joeboy. Nyimbo bunifu mkubwa, umakini mzuri ambao umetumika. Shout kwa Zuchu, shout ziende kwa Joeboy, Director Kenny, producer S2 Keys na pia producer Liza kwa kuweza kufanya mixing kali sana. Ngoma ndio hiyo. Acha comment yako, umeionaje ngoma hiyo? Sikiliza ngoma, acha comment yako, umeionaje? Unahisi kama vile ambavyo vinasema kwamba Zuchu sasa hivi ndio malkia wa mziki wa Bongo Flava ama ni aje? Ama unahisi tuzo ya Afrima mwaka 2020 Zuchu anaweza akachukua kwenye kipengele chochote ama vipi? Acha comment yako ili mradi tuweze kwenda sawa, lakini ili utishe zaidi unaweza kubonyeza alama ya subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili mradi uweze kupata update zetu kwa wakati zaidi. Mimi nijue kama Ngovi TZ, ni cheki hivyo kwenye Instagram, lakini tucheki kama Top Level TZ kwenye Instagram uweze kupata update nyingi zaidi. Asante.
Hey, yo, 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 boy, Lukateza, Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.